Akizungumza na ZBC amesema hadi sasa hakuna mgonjwa hata mmoja aliyofikishwa katika kituo hicho akiwa na kipindupindu na kuwataka wananchi kupuuza taarifa zisizo za ukweli.
Lakini wanaamini kwamba huduma bado ile ya kuhudumia wagonjwa wa kipindupindu bado ipo hapa inatolewa, kitu ambacho hakuna. Tumeshafunga kambi tangu mwaka jana mwezi wa 8 mwaka jana tumeshafunga kambi zamani sana, hakuna sasa kitu kama hicho. Kwa hiyo sasa hivi huduma zinazotolewa ni huduma za kawaida tu za kwenye jamii, lakini huo ndo ukweli.
Dr. Muslih amesema wagonjwa wanaopelekwa hivi sasa ni wale wenye magonjwa ya matumbo ya kawaida na sio kipindupindu, na ndio maana kituo kinaendelea kupokea watu wengi bila ya kuwepo karantini ya kuingia kituoni. Amefahamisha kuwa kituo hicho kimekuwa kikichukua hatua maalumu ya kutoa taaluma kwa wananchi juu ya kufuata miongozo ya afya na kukabiliana na maradhi tofauti ikiwemo ya kipindupindu.
Mabwana afya katika wilaya, ngazi zote za mikoa, hawa na wao wanazunguka kwenye jamii kutoa taaluma hiyo ya elimu juu yote kwamba kukinga hali hii isije ikatokea. Lakini vile vile tuna kamati za afya kwenye jamii, sawa, ambazo zinamshirikisha sheha, nafahamu, na viongozi wengine katika jamii. Ina maana hawa wao wanatumika kama sehemu kubwa kwenye jamii kuweza kutoa elimu juu ya hali hii isije ikatokea.
Baadhi ya wagonjwa wanaotumia kituo hicho wameomba kuongezewa kwa madaktari kituoni hapo sambamba na kuwekewa huduma za mama wajawazito ili kuepusha usumbufu unaowakabili.
Kwa hiyo twamuomba huyo waziri wa afya asikae ofisini tu, aje hapa itizame hali kama hii. Mimi nilifika kwa wenzangu, kwani hatueti wa mawio hapa wakati tukua habari zetu. Twaumia, niliwaambia hapo tupango ondoke, niliwaambia msiondoke, tuwaiteni mawio waje hapa, lakini hapo amefanya wepesi kutuletea lau hapa. Kilio chetu tunalia hasa tusifanyiwe hivi. Dokta awepo kwa wingi, tutibiwe mapema, turudi mapema majumbani tukafanye huduma nyingine.
Hapa ni uchache wa madaktari. Kwa hivyo tunaiomba Wizara ya Afya ituongezee madaktari kwa sababu hii hospitali inahudumia watu wengi na eneo kubwa. Kwa hiyo sasa akiwa daktari mmoja wawili hawezi kukidhi haja, mahitaji ya watu wa hapa ni wengi. Kwa hivyo wakiwa madaktari wengi au wakiongezwa madaktari wanaweza kutatua tatizo lililopo, kwa sababu inaonekana tatizo ni kuchelewa kwa wagonjwa hapa kutokana na uchache wa madaktari. Daktari mmoja anahudumia watu wengi kuliko uwezo wake.
Huduma za afya daktari kidogo, wananchi tunasumbuka. Daktari mmoja tu wiki tunahudumia watu tele, daktari mmoja hatoshi, tunaomba tuongeze daktari mwingine. Ndio hayo.
Kuweko kwa daktari mmoja kumekuwa na usumbufu mkubwa kweli.
Usumbufu mkubwa sana, tunaondoka saa 8 saa ngapi, inabidi usumbufu, daktari kidogo.
Kituo cha afya Chumbuni kimekuwa kikipokea wagonjwa wapatao 70 kwa siku za Jumatatu na Alhamis na wagonjwa 50 kwa siku nyingine. Nikiripoti mimi ni Maridadi Amani wa ZBC.